Ya haki na sheria, tunagusia masuala ya elimu sasa, na baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wanapendekeza kuwa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi ufanyiwe mabadiliko katika vyuo vya umma na vilevile katika vyuo vya kibinafsi ili kuimarisha usimamizi thabiti katika taasisi hizo.
Wakizungumzia kuhusu changamoto mbalimbali kama vile kucheleweshwa kwa ugavi wa pesa, mikataba ya nyongeza ya mishahara isiyotimizwa na ukabila ni maswala yanayoathiri msingi wa mfumo huo. Wafadhili wamesema hao waweze kubadilishiwa, wana imani na serikali ijayo kwamba itayapa kipaumbele masuala haya ili kusaidia kurejesha hadhi ya wafanyikazi wa vyuo hivi.
Wakiibua maswala kadhaa wanayotaja kuwa changamoto zinazoendelea kuzikabili taasisi za masomo ya juu.
In the past, all CBAs have been very problematic. We have been going on strikes to force the government to come on table to negotiate the CBAs. Even after negotiating, and it is even registered, we have always been on a second strike to force the government to implement.
The CBAs 2017-2021, way outside the cycle, and now we should be negotiating another CBA, yet the previous one has not been implemented.
One of the common challenge we all go through is the capitation.
Baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma na vile vya kibinafsi wanasema wana matumaini kwamba makubaliano walioyafanya na serikali ijayo yatatimizwa.
That time we gave a charter in case that he becomes. Now he is. So we are telling him to remember.
Kiwango kidogo cha pesa zinazotengwa kwa wanafunzi wanaofadhiliwa na serikali katika masomo ya juu pamoja na mikataba isiyotekelezwa ni changamoto kuu.
Can the negotiations be done about 2 years before the cycle starts? So that the negotiation is completed, the CBA is signed, it is registered, waiting financing, and the government will have ample time.
We are supposed to have vice chancellors who should be competitive, and only those who emerge best should be appointed. We've had situations where candidates who performed dismally have been appointed, and you can only know what that would mean to such institutions.
Wakati huo huo, wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wanataka kuwe na umakinifu katika ugavi wa pesa zinazotengewa vyuo vikuu vya humu nchini ili kufutilia mbali dhana kwamba vile vya kibinafsi vinatengewa fedha zaidi.
Tunapoendelea kujenga vyuo vya kibinafsi, tuhakikishe kwamba zile fedha ambazo zimetoka katika serikali zimewekezwa katika vyuo vya kiserikali, siweze kuonekana kwamba wanafunzi wanapeanwa hapo, wanaweza kusoma, ili tusione ile hali ya vyuo vya kiserikali vikianguka, vya kibinafsi vikifanya nini? So tunaomba kwa ule usawa.
Kamchemenza, Darubini.